Nataka tufungue kitabu ya Luka 10, Luka 10. Najua Bwana mahali pale atatubariki. Mstari wa 38, mstari wa 38. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umefika hapo? Haleluya. Mstari wa 38 kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni hadithi kidogo ambao ilikuwa ina nenwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Au inanenwa kuhusu Yesu na inaongea kuhusu wakati Yesu alipoenda kwa kina Mary na kwa kina Martha. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba, wacha nisome na Biblia tafsiri tofauti. Biblia inasema ya kwamba ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Mstari wa 39, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu au Mary, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Mstari wa 40 inasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Mstari wa 41 inasema ya kwamba naye Yesu akajibu na akasema kwa Martha, Martha, unasumbuka na kadhalika na kufadhaika kwa ajili ya vitu nyingi. Mstari wa 42 inasema, lakini kinatakiwa kitu kimoja, na Miriamu alichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. But one thing is needful, and Mary has chosen that good part which shall not be taken away from her. Father, in the name of Jesus, we thank you for this is your word. Lord, as we speak this word, O God, manifest the power and the glory of your kingdom, Jehovah, by guidance of your Holy Spirit, King of glory. Lord, in Jesus' mighty name, I stand here as your vessel, Jehovah God, that you may receive all the glory and honor. It is in Jesus' name I do pray and believe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kukaribisha mke wangu kabla sijanena atusalimie na Bwana atambariki. Amen. Naweza ona masaa imeenda nisahau. Amen. Nipatie hiyo kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Sitaki kuongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia kuwa welcome na our Reverend na Mom. Tumeshukuru sana na kanisa lote kutukaribisha katika hii eneo. Tunashukuru Bwana. Wakati tulikuwa tuna Sunday tuliwaaga wenzetu tukawaambia kwamba tutafika mahali hapa na tukapewa salamu mkizipokea ni zenyu. Naitwa Irene Chege. Mimi ni mama, niko na watoto na niko na kanisa Na niko na familia na nashukuru Bwana. Bwana wabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Nitumie maneno machache sana ambao iko kwa Bible. Niseme ya kwamba Yesu akasema huyu amechagua kitu kizuri ambacho hatanyang'anywa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Kuna kitu ambao hauwezi nyang'anywa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu ambao hauwezi nyang'anywa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uchaguzi ni wa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe utakayechagua hicho kitu ambacho hautanyang'anywa na mtu. Praise be to the name of the Lord. Kulikuwa na hawa wanawake wawili, Mary na Martha. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu alifanya uchaguzi wake. Ule akaenda jikoni akawa na pirika pirika za nini? Za kupika na nini. Bwana Yesu asifiwe. Akachagua kazi yake kwa sababu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akaenda pale kwa miguu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Wakati alipoenda pale kwa miguu ya Yesu, naye Martha anasikia vibaya kwa sababu aona pirika pirika za huko kitchen zinataka watu wasaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo kanisa linakuwaga na matatizo. Hivyo ndivyo watu wanakuwaga na matatizo. Watu wamejifanyia uchaguzi. Amen. Alafu wakati wamefanya uchaguzi wanaanza kulalamika kwa sababu wamechagua yao na wewe umechagua yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Nataka kusema kitu siku ya leo. Uchaguzi wako hautanyang'anywa na mtu. Hata Yesu anajua unafanya kazi mingi. Amen. Ile kazi ulichagua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuna watu ambao wanafanya kazi nyingi. Na Biblia inasema kuna utumishi ambao hautalipwa ki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema vizuri, kile kilichozaliwa ni roho na roho ni roho. Kile kilichozaliwa na mwili ni mwili. Utanipikia nienda wapi? Pale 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 nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ni ya wapi? Lakini ile ambayo Yesu anaachilia ni ya kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi ambao wako kanisani na wako na harakati za kufanya biashara zao ambazo haziko katika bracket ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ambalo nataka kukuambia, wakati wewe umefanya uchaguzi wa kukaa katika miguu pa Yesu, kitu moja ambao huwa unafanya wewe mwenyewe unajielewa. Amen. Ambia jirani yako, wewe unajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka katika uongo na udanganyifu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna magari yangu, kuna shamba yangu na kuna amani katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kusema ni kwa kina Kimani au kwa kina nani ndio kunaendaga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefanya uchaguzi ambao ni uchaguzi mzuri wa kukaa miguuni mwa Yesu, unajielewa ndani na unajielewa nje. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Na wakati wewe mwenyewe umejielewa, na kulikuwa sasa na mtu ambaye mlikuwa mnatembea pamoja na yeye na hajajielewa, anaona kwako kumesimama, maisha yako inanawiri, anaanza kuja kupiga kelele, si unaona hawa hawanisaidiagi, hawa hawataki tuendelee mbele pamoja, wanataka kuendelea wakiwa peke yao, hawaoni kazi ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka kusema hivi, wakati utakapojijua wewe mwenyewe, ndio maisha yako itabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu kama vile wewe unavyofikiria. You are the kind of a person as you think. Psalms 23 verse number 7. Amen. Vile unavyofikiria hivyo ndivyo ulivyo. Amen. Bwana akatumia hii maneno akasema, I am who I am. Kwa hivyo yeye vile alivyo ndivyo alivyo. Amen. Amen. Let me tell you something. Your life is equals to your words. God is equals to his word. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni kusema wakati utakapojielewa wewe mwenyewe, amen, na uanze kutembea kama vile wewe ulivyo, mambo itaanza kujua huyu jamaa amekuwa sawa, huyu mama amekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao wanatembea, unaanza kucreate another fake person. Amen. Jimmy ũrĩa tũĩ akambĩrĩria gũthondeka Jimmy ũngĩ does not exist. Amen. Ate nyendaga kũina ta ng'ania, ũkambia gũcreate. Natakaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu moja ambao mimi nilikuwa nasema hata wakati hiyo nilikuwa kiongozi, sikuwa mchungaji. We have to have a church ambao haifanyi kama makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Because we can only be guided by God. Amen. Kanisa hili la Hope and Victory Maragua ni mwili wa Kristo. Nasema the whole body, eh? Kanisa lote ni mwili wa Kristo katika maeneo haya. Hii ni mwili wa Kristo, ni kiungo ya mwili wa Kristo hapa Maragua. Kuna deliverance, kuna hiyo ingine ni kiungo, ni kiungo, ni kiungo. Amen. Sasa Hope and Victory ikianza kucopy deliverance, and it was sent here for the purpose ya kufanya kazi ambayo ilikusudiwa na Mungu ifanye. Amen. You are creating a fake about does not exist. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeambiwa na Bwana ya kwamba hili ni kanisa la nini? La upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu sasa tunaanza kucopy ati fulani alitoka huku akakuja kutuonyesha kwao wanapiganaga. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka kwao anatuambia witoto tisesha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni kanisa la upendo. Tumekuja hapa kujiuza na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile kitu nasema tuta create kanisa ambalo sio real. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote nataka kuwa reverend, nita create fake me. Na mimi nitajisahau. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati umekubali kukaa katika miguu mwa Yesu, wewe unajielewa wewe ni nani. Amen. Na unaanza kupigana vita zako. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kupata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana, amen. Hebu imagine umeanza kupigana vita za kutafuta ndege. Nani alikuambia unahitaji ndege? Amen. Utapigana until the kingdom come. And you will not achieve even a bicycle. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ungejijua, ujue ya kwamba mimi ni mkulima, nilime chakula, nitoke kwa ile ambao ni ya kulima tu ya kutoka shamba na tubo, nianze kufanya farming, biashara ya ukulima, nianze ninunue kapikipiki, nitanunua gari, nitanunua pika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaanza kujielewa na unaanza kutembea hiyo njia. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Mwathani Ngai arogocwo. Niwaambie ya kwamba ule mtu ambaye anakaa katika miguu ya Yesu huwa anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati anapojielewa, amen, naweza sema utabarikiwa.
Na ni kweli kweli mimi nimeona baraka yako. Lakini ile baraka tukutane miaka 20 na ile baraka bado. Na nilikuwa nimeiona imeripen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Wakati watu wamekaa katika miguu pa Yesu, they know what enemy they fight with. Wanajuaga ni adui gani wanapigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Roho Mtakatifu akisema ya kwamba tufanye, tufanye, tufanye. Saa zingine hata hujui ni gani unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anasema nionyeshe ile kitu kiofu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Nilikuwa nakumbuka siku ingine na nikaomba sana. Wakati tulikuwaga kule kanisa yetu ile tulianza nayo ya nyumbani Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaona vile tulikuwa tunaomba na nikaona ni kama tuliomba sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hapa, hata kama hatukuwa tunajua Bwana, kuna mambo ingine Biblia inasema katika wa Filipi, work out your salvation with fear and nikaenda nikaambia Bwana, si uliniokoa nijue ukweli, alafu ukweli uniweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo unaendelea na kuona ya kwamba nikawa naambia Bwana, kama katika utoto wetu tuliingia katika mambo ambayo haiko sawa. Amen. Kwa kutojua kwetu. Biblia inasema in the time of ignorance God overlooked. Wakati wa kutojua kwetu Mungu alitupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi wakati nilifikiria nikiuliza kwa nini hii njia hii haipatikani hii? Kwa nini hii njia inafunga haraka namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ikakuja kwangu, ikafanya mimi nianze kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nimeomba nikasikia roho yangu imetulia, nikasikia niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia comfort fulani. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Na ndio ninataka kusema ya kwamba wakati umekubali kukaa katika miguuni pa Yesu, kuna mambo wewe mwenyewe utaijua. Amen. Na sijakuja wewe ni kuhukumu nikwambie ati ile neno ambayo iko katika I don't remember which verse, but it's in First or Second Corinthians. First Corinthians. Bwana Yesu asifiwe. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisikia kitu unaambiwa kama sasa wakati nilienda nyumbani kuomba msamaha kwa baba yangu, si nilikuja nikapata kazi. Sasa hiyo ningefunika, ningepata ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be ignorant. Paulo akisema work out your salvation with fear and trembling. Hiyo ku work out your salvation, hakuna kitu unaongeza kwa salvation ambayo imefiwa msalabani. Ni wewe mwenyewe uchukue hiyo kipawa, uanze kufanya kazi na hiyo kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uanze kutumia ile kipawa itengeneze njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ile wokovu ambao tuko nao hakuna kitu tunaweza fanya. Amen. Kuokolewa ni kwa neema na hata kudumishwa ni neema. Paulo anasema our life is hidden in Christ in God. Can you imagine tulienda sisi no gukorwo tukoragwo guku tukioneka. Tera jirani yako tulienda. Amen. Hebu imagine. Sasa kama ulienda by faith, ulienda. Ni kweli hata mimi huwa ninasema nimeenda. Kwa hivyo Yesu hata akikuja mimi nitaenda kushikana na ule alienda. My spirit is with the Lord. Hallelujah. Mimi niliokoka nikaenda. Wewe hukuokoka ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani kama alienda. Amen.
Ati roho yangu imefichwa ndani ya Kristo, ndani ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa najiuliza, si Mungu angefanya tu chap chap. Amen. Mtu Jimmy akiokoka, chup. Mobi chop. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine hata hungejua pastor. Angeenda kitabu. Angeenda zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu nikakuja kujua kumbe tulienda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tulienda, ndio unaona tuna uwezo wa kushinda majaribu. Tulikuwa tunakunywa pombe na tulifurahia kama mimi nilipenda starehe ile hujawahi. Amen. Nilikuwa nafanya kwa hoteli ya kifahari ya wazungu. Wazungu wanapendaga kukaa mahali pazuri. Amen. Sasa kizungu tunaongea nao, wanasema take beer and enjoy. Amen. Hallelujah. Have you gone to Masai Mara? Amen. Have you gone to Mombasa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alafu mimi ni golfer, kwa hivyo mimi ni mchezaji wa golf. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mchezaji wa golf nimeenda maeneo mengi ya Kenya, si ndio? Unaona? Hata saa hii mimi ni mwalimu, natafuta hata shule za kufundisha huku za watoto. Tuanze golf huku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikisema hivyo, nasema hivi kwa sababu nilikuwa napenda sana starehe. Gofu ikienda Kisumu, mama namwambia kwa heri. Amen. Tulikuwa tunaenda kanisa, baada ya ibada inyui endeni nyumbani, kasanduku nachukua mimi Kisumu. Amen. Ikiwa ni Mombasa naenda, na nilikuwa mkali. Muulize TV, mattress, vitu ile inapeanagwa kwa golf. Trophies. Amen. Nilikuwa mkali mambo ya golf. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipenda starehe sana. Siku hizi. Amen. Nakaaga bali nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikitaka kutembea na yule tunatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba ile mambo tuliacha. Amen. Ile pombe tulikunywa tuliachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile starehe tulikuwa nazo tuliachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulinyakuliwa tukaenda na Yesu. Kwa hivyo wakati anakuja na kuchukua kanisa, sasa ni sisi unajua mwili ni kubadilishwa, itabadilishwa. Sijui kama unajua hivyo. Mwili itabadilishwa, iachwe mwili wa nafsi. Hii mwili haitaenda. So iende ya nafsi ishikane na the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Yesu atakuwa na the spirit. Kwa hivyo ile spirit haitakuwa huko, ile mwili ya nafsi haitaenda, na ndio watu wataachwa. Amen. Ndirona roho waku ta wĩna Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tondu manjĩtaga na mĩromo, ngoro ciao ciyũire waganu. Amen. Hata Mungu, hata kama umenyakuliwa, anasemaga naweza kukutema kutoka kinywa cha, naweza kukutema kutoka kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Uende ukawagaga, alafu ugojee Mungu atakunyakua, na unaendaga kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Timwendage na miromo no ngoro iyũire waga. Bwana Yesu asifiwe. The time has come we tell the people atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ twetereire tuone ũrathi ũkĩhinga. Ũrathi already nĩ mũhingu. Nĩ Jesu ũroka. Nĩ Jesu ũroka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nang'ang'ana sana, ule asiende aniache. Na wewe ung'ang'ane. Si inasemaga wawili watakuwa wamelala kwa kitanda moja, mmoja ae. Heri twende wawili, lakini nisiachwe. Nitalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nisimuache kwa maana ataachwa na nani? Praise be to the name of the Lord.
Lakini siri ni kitu moja, kukaa katika miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You don't belong to your own. Wewe sio mali yako wewe binafsi. Ate niĩ ndĩ wa ng'ania wa Kimani. Amen. Niĩ ndĩ wa Sifo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩmenya ndũrĩ wa Sifo. Umenye wĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. We all belong to Jesus. We all belong to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Niwaambie ati ya kwamba kuchagua ni wewe utakayechagua. Bwana Yesu asifiwe. Bible inaongea mambo ya mbuzi na kondoo. Amen. Mbuzi na kondoo inaonyesha vile tabia. Hata kwa kanisa unaweza kujua mbuzi na kondoo tabia. Urarĩ kũ? Sunday ndiakuonire, ndĩrarĩ na ageni. Ũgacoka ũkerwo ararĩ na kũrĩa thoko. Haleluya. Andũ metũ maheni. Amen. Haleluya. Arabu wako hĩndĩ ciothe kwarwo ũgakora noyo hanyire andũ. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. I want to say this church. In the church there is producers and consumers. Producers and consumers. Kũrĩ andũ erutĩri biũ. Kĩmani ndaigua akĩaria mũno haha akĩũria. Akĩũria nĩ kũrĩ acio. Kimani, jitie nguvu. Hallelujah. Ujue kuna consumers na producers. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Consumers nginya nĩ moragaga karĩa gaciarwo. Amen. Nĩ ũraikara na mũndũ akaria kĩũndũ, mwana wa kĩroho akauria Ngai, gũkũ nĩkuo ndĩrahonokire. Eh? Mũtongoria arĩtie handũ he kana ga kĩroho. Amen. Gũkũ ona ndĩrona ta mbeca cia kanitha irarĩo, na hĩndĩ ĩyo hena kana karahonokire ira. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni consumer direct. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njaragia ũguo, ti kwenda nĩ kwaria tiguo njaragia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And let me tell you, andũ aya makoragwo marĩ erĩ, nĩ ahonoku, ng'ondu na mbũri nĩ honoku. Bwana Yesu asifiwe. No Bibilia yugaga ng'ondu ĩkaigwo mwena ũrĩkũ na mbũri ĩigwo mwena ũrĩkũ? Hallelujah. Ng'ondu nĩ ĩgathiĩ rapture, mbũri ndĩgathiĩ, ĩgathiĩ tribulation. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ondu no nginya yambe ĩhonokie na thakame. I mean mbũri. Samahani. Mbũri no nginya ĩhonokie na thaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ njikarĩte kũndũ gwĩ scorpion. Nĩ scorpion? Na niĩ ndĩtigĩrĩte scorpion ũrĩa ũtarĩ wona. Yathiaga ĩgagũtheca ka. Yagũtheca 24 hours na ruo ona ũngĩnyua ndawa irĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo ya tribulation gũgakorwo na ngigĩ ciĩna pangs cia kĩrĩa ciĩna ciratheca ta scorpion. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nginya ngoiga Mwathani ndeithia kũhonoka wega. Angĩkorwo nĩ scorpion we. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bibilia ĩkaria ũhoro wa the foolish and the five foolish and the five wise virgins. Andũ acio nĩ ahonoku, they are virgins. But one is foolish, one foolish virgin nĩ arathiĩ tribulation. Nĩ kanitha nĩ gũkũ tũrĩ. Amen. Foolish virgin nĩ arathiĩ tribulation. Wise virgin nĩ arathiĩ rapture. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimani gũtirĩ na ũndũ. Consumer nĩ ĩrathiĩ tribulation. Haleluya. Nayo producer ĩthiĩ ĩkarĩhwo mĩcara. Mwathani mĩgũnda yakwa ĩrĩa yũrire. Si atakuwa the king of kings.
Haleluya. Kai Biblia yuga nĩ mũkagaya thĩ. Haleluya. Nĩ gũgakorwo na thĩ ĩkagaywo. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na dunia itarithiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Si anasemaga kile ulipoteza utalipwa. Haleluya. Amen. Si atakuwa yeye ndiye mfalme anagawa. Amen. Sio vile tunagawa Kenya. Unanyang'anya watu. Amen. Mama akifiwa na bwana, kashamba yake tunagawa, tunafukuza. Amen. Tunagawa kashamba yake, tunafukuza mama na watoto. Hiyo ndio mambo ya watu. Lakini wakati Bwana atakuwa the King of Kings in the kingdom age, kila mtu atalipwa ile ambao ameacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema hivi, watu wa Mungu, tujisoeshe kukaa miguuni mwa Yesu. Amen. Ng'ang'ana mtu wa Mungu. Haleluya. Ni kitu gani? Na niwaambie kitu watu wa Mungu. Wona wathie tribulation. Wakati utakapoenda in the tribulation, Jimmy, si utakuwa na account, hautaenda wewe huko. Amen. Wacha nitumie jina Jimmy, lakini sio wewe. God forbid. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tunapenda kutumia hawa vijana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Haleluya. Kwa hivyo kama utaenda huko, si uko na bank account na si uko na pesa mingi, si lazima uwekwe namba ndio uaccess pesa yako. Kwa hivyo ni kusema akaunti zako zitachukuliwa. You lose everything. Title yako inatakiwa ukiulizwa title yako iko wapi, haina chapa, haina namba, itachukuliwa. Neighbor achukue aongeze. Neighbor aongeze. Si hii ni ya neighbor. Amen. Unaona tuploti ya Maragua, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni 50 by 100. Sasa huyu hana, anaenda anakusitaki. Huyu ako na title na hana namba. Bwana Yesu asifiwe. Askari wanakuja na wametumwa kutoka amri ya juu. Sasa neighbor si alikuseti. Anakuja anasema haka, waacha nishikanishe na haka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauna. Na unajua watu kuna watu watafanya hiyo. Amen. Kwa hivyo either wewe ukubali upigwe namba. Haleluya. 666. Usipoteze akaunti yako. Usipoteze nini? Na niwaambie scenario ambayo iko kwa Bible. Lazarus na tajiri. Lazaro na tajiri. Vile Lazaro alikuwa anakula na mbwa takataka, umbwa zina raba vidoda yake. Hangeenda hospitali, hangepata chakula, hakuwa na kwake, alikuwa anaenda kwa bolea ya takataka, anakula makapi inaitwa leftovers kutoka kwa nyumba ya tajiri. That is the scenario. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ureciria muthuri warĩmĩte aikarĩte harĩa kahingo-inĩ gwa tajiri. Amen. Hĩndĩ ĩyo nginya kũgũrũ nĩ kwainĩkire no agũikĩte ndangĩthiĩ thibitarĩ. Amen. Sitaki watu waogope, lakini nataka tukae miguuni mwa Yesu. Haleluya. Ukisikia Bwana anasema tukae kwake, we have nothing to lose. Amen. But we have everything to lose in the world. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anauliza, kwani huko kwa moto? Si ni moto tu utachomeka halafu iishe, lakini umejienjoy. Hallelujah. Your soul will be there for forever. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu ambao iko chungu sana ni nafsi. Naweza kukupiga, naweza kukuumiza, lakini ile kitu inaumiza mtu, it is when I hurt. Nimekuumiza ndani. Hiyo ndio hata ndio inaumizaga hata watoto. Unaona watoto, mtoto ukimuumiza ndani, ukimchapa nje sio shida, ukimuumiza ndani kwisha.
Amekuwa tu cabbage. Ukiona watu, amen, anakuwa cabbage. What is your name? Anasitasita kama hajui jina yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yake alikuwa amefanywa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati umekaa katika Yesu, unajua which war to be part of. Haleluya. Wakati umekaa ndani ya Yesu na katika miguuni pake, unajua baraka zako, unajua baraka za watoto wako, unajua ile njia ambayo utaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu ujue ya kwamba Mungu anapenda wale wako karibu na Yesu. Unasikia anasema amejichagulia kitu kizuri. God is looking for worshipers. Amen. Wale watu wanakaa miguuni kwa Mungu, they are worshipers. Na wale wanakaa miguuni kwa Mungu, kwa Yesu, they worship him in truth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Until that time we stay at the feet of Jesus, we are not going to get the breakthrough that we are looking forward to. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. In the hearts, in the legs of the Lord, there is emotional healing. Kuna watu wanakuwaga, unaona mtu akienda kuomba, unaona mtu amelia, unaona kuna kitu ndani. Amen. Healing ambao inakuja kutoka ndani. Moyo inapona kwa sababu umeokoka, nafsi inatolewa ile uchungu. Tumepitia vita nyingi, tulifanywa vibaya, kuna mahali ulifutwa kazi, kuna mtu alikudanganya, unakuwa moyo wako umegongwa sana. Hiyo yote ile uchungu unakuwaga nayo, wakati umezoea kuwa katika miguuni kwa Yesu, that pain will disappear. Amen. That pain will disappear. Maana kitu moja ambao watu wa Mungu wanatakiwa kujua, Holy Spirit hawezi kaa mahali kuna pain. Haleluya. Haleluya. Mahali kuna pain, Holy Spirit hawezi kaa. Unajua ni kwa nini? Si unaona hata wale watu wanakuwaga pengine mtu wameachana, si tunasemaga apatiwe nafasi ahil kwa sababu aliachwa, na pengine anakutana na mwingine, wanasema kwa sababu wewe uliachwa na mimi nilifiwa, hata ule alifiwa kuna kuheal. Bwana Yesu asifiwe. Wakikutana waanze wote hawajaheal, si ndio? Kwa hivyo utakuta kuna makwaruzano nyingi. Haleluya. Upendo haikaagi mahali kuna pain. Holy Spirit cannot stay where there is pain. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utakapozoea kuwa katika miguuni pa Yesu, the Holy Spirit ataponya, atatoa uchungu. Amen. Unajua kuna kahasira kengine. Tukienda sasa tuko kwa matatu, unasikia mama amerudishiwa change kidogo, anasema wewe goma what? Umenirudishia change kidogo kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kusikumbuka sio kupenda, kuna kitu ndani. Haleluya. Ukipona hiyo ya ndani, utaambia mtu, kwa nini umenirudishia change kidogo? Si tuliongea 50, kwa nini nalipisha 70? Bwana Yesu asifiwe. If you are healed. Amen. Mimi nishawahi kwenda kuangalia mtu kufanya follow up. Akaniambia, hey, nyinyi hata hamtakagi privacy ya mtu. Jameni, privacy ya mtu mnakuja mpaka kwake. Hebu imagine mtu amekwambia hivyo. Haleluya. Unajua huyu ako na shida ya ndani. Amen. Huyu tunataka maombi. Na nashukuru Bwana kwa sababu hata leo ako kanisani, si ndio? Kwa sababu alipona na Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba sisi wote vile umesikia Bwana anasema tukae mahali pale miguuni pa Yesu. Sio lazima ati upange maombi, ati maombi lazima ipangwe hapa kwa kanisa.
Jipangie yako kukaa miguuni kwa Yesu. Haleluya. Ndukarekaga muthuri ati aime oro ũguo atĩ tondũ ti mũhonoku agathiĩ. Mwĩre nĩ tũhoe onokorwo nĩ ndagĩka igĩrĩ. Rĩu nĩ ekũnegena oige ĩĩ nĩ ũkũnjerithĩria. Haleluya. Mwambie tuombe tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narega ũgakĩreka athiĩ na ũgacoka ũkahoya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimewaambia hata asubuhi nilisema kuna power, na haijalishi utaongea namna gani, kama unaongea ukiwa katika uwepo, mambo itafanyika. Siku ya leo niseme ya kwamba kaa katika miguu ya Yesu, na wakati utakapokaa katika miguu ya Yesu, you will never be disappointed. Hallelujah. You will never be disappointed. Huyu mama tumepitia mengi na yeye. Hallelujah. Wakati tuliacha kazi 2017 tumepitia mengi. Hallelujah. Lakini kwa yote Bwana amekuwa mwema, hatujapigana. Haleluya. Lakini hatujakosa kukuaruzana, si ndio? Si hata nyinyi mnakuaruzanaga. Haleluya. Anataka kuniambia ati hawanaga kukuaruzana. Amen. Lakini kwa yote Mungu amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika niseme ya kwamba mimi nimeishi maisha ambayo najua yote. Mimi najua maisha ambayo ni ya kufungiwa nyumba, kukua bila nyumba, kukua sina chakula, na mimi najua zote. Amen. Na ninajua maisha mazuri ya kwenda na watalii, mnaenda kucheza golf. Amen. Haleluya. Lakini hiyo ilikuwa ya pande ile ingine. Amen. Hata siku hizi hata bado nacheza golf, lakini nacheza on my own planning. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niseme hivi, Mungu ametujalia, ametupatia neema, hatukuwa tumejenga kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejenga sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni gari tu imepata hapa hata parking. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuseme ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu siku ya leo. Mama kazi yake anafanyia kwake, na pia mimi silipagi nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sio nyumba kubwa na sio nyumba ambayo ni ya, tunaweza sema ndio the final place, tutaijenga tena, lakini saa hii tuko sawa. Amen. Nakumbuka siku moja mimi nishawahi kufungiwa nyumba nikiwa pastor tu. Amen. Kwa hivyo nimeona mengi. Nilikuwa nataka ni encourage mtu nimwambie that is not the end. Hallelujah. Ilifungwa tu masaa mangapi? Ilikuwa masaa mangapi? Huyu hata hakujua ilikuwa imefungwa, alikuwa kwa kazi. Mimi ndio nilikuta imefungwa. Nikaenda nikafunguliwa. Na nikasema hii ni nyumba ya mtumishi wa Mungu, haiwezi kufu. Mwenyewe akakuja baadaye akaleta shida. Wakati tulitoka kwa ile nyumba tulikuwa tunalipa 10K, tukaenda kwa 15K. Kwa hivyo hatukuenda chini, tulienda juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeshindwa ya 10K, Mungu ametupeleka ya 15K. Haleluya. Na tulitoka huko na Mungu ametujalia. Saa hii hatulipi nyumba ya kazi, hatulipi nyumba ya kuishi, na tunashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usife moyo.